Ni takribani masaa machache yamebakia kuanza kwa mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca. Ni mtanange wa kimataifa klabu bingwa ambao tunatarajia kushuhudia leo, na kama unavyoona mtazamaji wa King Soloko TV, shamra shamra zimekuwa nyingi sana na mashabiki wengi sana.
Mambo ni vipi?
Bwana, niambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Kamshange, mzee wa Kwapela, mjukuu wa mzee Majuto kutoka pale Tanga TA. Na unavyoona kwetu Tanga. Kwetu Tanga. Sio Tanga bwana, tunavioja kweli.
Umetoka Tanga kwa ajili ya kuja kushangilia game au unaishi mjini hapa?
Nani mimi? Nishakwambia kwetu Tanga.
Umekuja Tanga kwa ajili ya mechi ya leo.
Ndio.
Hebu ni kitu gani ambacho nakiona kwenye mechi?
Katika mechi ya leo mimi kwangu ama mashabiki wote, bwana, ni ushindi ndugu yangu. Unavyoona furu mkoba. Hapo kuna kila kitu. Hapo kuna kila kitu. Yaani hapo afe mende, afe kunguni, afe chawa wote hapo.
Kwa nini umeamua kuja na mikoba leo? Kwa nini usije na kitu kingine?
Mkoba siku zote una siri. Sawa, una siri za mimi nikisema benchi la ufundi. Sawa, benchi la ufundi huwa lina mikoba yake na utaratibu wake. Kwa hiyo mimi nasema kama mimi hapo kuna kila kitu. Mchezo wa leo angalia mchezo vipi na mchezo wa leo tukabili vipi? Simba katika mchezo wa leo kwetu sisi ni ushindi, kwa sababu kwa mechi iliyopita imetupa wasiwasi kubwa sana, lakini wasiwasi ile ni kulingana na wachezaji ambao tulikuwa nao, wengi walipata injury na wengineo walikuwa hawajaenda kule. Lakini kwa kocha leo mimi nasema kikosi kipo vizuri vizuri sana. Yeah.
Una mikoba na naamini kabisa kupitia mikoba yako unajua matokeo ya leo tayari. Hebu niambie, niaminishe. Unahisi leo matokeo yako ni ngapi ngapi?
Yaani ndugu yangu, yani bila kupapasa na bila kuweka nini. Ndugu yangu, hapa leo Simba anapiga Raja Casablanca goli 3. Yaani hivi tumemwonea huruma goli 2. Hapo tushamuonea huruma. Na aweke hata moja, mimi nakuhakikishia. Ile akaiza chifu na Simba. Nilikuja kupasua nazi hapa. Nilikuja kupasua nazi 3. Geti hili hapa na geti lile pale, kama uliona video ile nilikamatwa. Sasa leo ndio jua kwamba mikoba ipo humo, ni siri yangu. Na leo anakufa. Anakufa nyingi sana.
Na huyu kijana ambaye amekubebea mikoba ni kwamba umetoka naye Tanga au umemwajiri kutoka hapo?
Yaani huyo mimi ni ndugu yangu kabisa. Na ni mshabiki wa Simba. Kindaki ndaki na unavyomuona.
Mikoba ina masharti au haina masharti?
Hiyo mikoba ina masharti yake.
Masharti yake, sharti la kwanza.
Usiyajue. Hayo usiyajue. Ukitaka uyafahamu sana utachokonoa mengi ya ndani. Watatoka nyenyele utakimbia. Asante.
Bwana, habari yako?
Mzuri, naitwa Salumu mjukuu.
Unaitwa?
Salumu Hamisi mjukuu.
Ehe, vipi, naomba niambie, imekuwaje kwa kweli kubebeshwa mikoba?
Hai, hii mikoba kama akasema bigi, hii mikoba siri yetu.
Ni siri yenu. Kupitia mikoba yako unapata ushindi leo.
Tunapata ushindi kwa 3-0.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Nakushukuru sana.
Bwana, hao ni wazee wa mikoba kama ulivyoona. Nafikiri kuna mashabiki wengi zaidi. Tutaendelea kuwasikia shabiki moja baada ya mwingine hapa hapa kupitia King Soloko. Bila shaka nilikuahidi kwamba utaendelea kuwasikia mashabiki mbalimbali, na huyu ni shabiki mwingine ambaye ameamua kujichora vizuri kabisa mkononi mwake jina la Sakho. Bwana, dadangu, habari yako?
Mzuri.
Kwema?
Kwema.
Ni shabiki wa mnyama kweli au umevaa tu uzi wake?
Mimi ni mshabiki kindakindaki.
Kweli? Nimeona umechora tattoo Sakho. Kwa nini Sakho?
Yaani Sakho namkubali kutokana na magoli yake.
Kweli eh? Sasa naomba uzungumzie mechi ya leo, kitu gani unakitegemea kutokana na mchezo wa leo?
Yaani mechi ya leo mimi ni ushindi. Naizungumzia ni ushindi kutokana na ikubali game nani timu yangu.
Unahisi ukipoteza utakuwa katika hali gani?
Yaani mimi mpaka nimekuja hapa nimekubaliana na mambo hayo matatu. Kufungwa, kushinda, draw. Kwa lolote itakalotokea mimi nitakubaliana nalo.
Ni mchezaji gani ambao unatarajia kwamba leo ndo atakuwa matokeo zaidi?
Yaani atanipa matokeo zaidi leo. Baleke. Chama lazima leo apate goli.
Kwa hiyo unahisi magoli matatu au zaidi ya
Na Sakho. Yaani kati yao watatu lazima. Yaani si hata tukilipata moja, si kikubwa ni point.
Mashabiki wa Simba wanakutazama, wengine wako nyumbani Wengine ndio wanakuja sasa hivi hapa uwanjani.
Ehe.
Wape neno.
Nasema hivi, yani huko kote ishangilieni timu yetu Simba. Asante.
Ewa.